Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameongoza mazishi aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali hayati Mark Boban kwa niaba ya Rais Daktari John Pombe Magufuli, na amewataka Watanzania wamuenzi kwa kuishi utumishi wake uliotukuka wakati wa kipindi chake chote cha uhai wake. Ameyasema hayo leo Jumatatu Septemba 14 mwaka 2020 wakati alipowaongoza waombolezaji kuuaga mwili wa hayati Boban kwenye viwanja vya Karimjee na baadaye katika mazishi yaliyofanyika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Serikali imepokea msiba huu kwa huzuni na mshtuko mkubwa, na hapa ana ya kusema.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimekuja kutoa salamu za pole kwako mama, watoto, familia ya marehemu mzee wetu Judge Mark Bomani, lakini pia salamu hizi za pole zije kwenu wanasheria wote na Watanzania wote kwa ujumla. Mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, pamoja na kutoa salamu za pole, lakini niseme taarifa ya kifo hiki cha mzee wetu Mark Bomani tumekipokea kwa mshtuko mkubwa na kwa huzuni kubwa, lakini tunatambua kuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mzee wetu Judge Mark Bomani anayo historia ndefu sana katika nchi hii, upande wa Mahakama Kuu kwa kitengo cha sheria, lakini pia upande wa serikali, kwa kuwa amefanya kazi nyingi sana kwenye muhimili wa mahakama, hasa kwenye sekta ya sheria, lakini pia ndani ya serikali katika nyadhifa mbalimbali. Sikusudii kuzirudia. Kwa bahati Dr. Feleshi, jaji mkuu kiongozi, ameeleza kwa ufasaha na namna ambavyo mzee wetu ameshiriki katika shughuli mbalimbali. Nami pia nikiwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, mzee wetu Judge Mark Bomani amefanya kazi nyingi pia za chama, na kwa hiyo mchango wake hatuwezi kusahau. Wakati wote akiwa kwenye uhai wake ameshiriki pia na matukio mbalimbali ya kijamii yaliyotoa mchango mkubwa katika taifa hili kwa kusaidia wale ambao hawana uelewa wa kisheria kushiriki au katika kuwatatulia matatizo ya kisheria. Kwa utaona namna ambavyo mzee wetu ameshiriki kikamilifu si tu katika muhimili wa mahakama kwa maana ya kusimamia sekta ya kisheria, na si tu ndani ya serikali kwa maana ya kufanya kazi katika nyadhifa mbalimbali, lakini pia kuhudumia jamii ambayo ilikuwa na uhitaji wa kisheria, na yeye alikuwa mwanasheria mbobezi kwenye taifa hili. Leo hii tuko hapa tunamuaga mzee wetu. Leo hii tuko hapa tukiwa tunakumbuka kazi zozote alizozifanya kwetu. Jukumu letu lililoko mbele yetu ni kuendelea kuenzi yale yote mazuri aliyoyafanya. Jukumu letu sisi sote leo ni kuiendelea kuipa faraja familia ya marehemu mzee wetu Judge Mark Bomani, mke wake, watoto wake, wajukuu, lakini na wanafamilia wote kwa ujumla wao. Lakini bado tunayo sababu zote za kuendelea kumwombea mzee wetu ili Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahala pema peponi, lakini pia kuenzi mchango huo alioutoa katika kila sekta, Sisi serikali tunatambua, tunaheshimu na tunathamini sana mchango aliotoa ndani ya serikali, na ndio maana leo niko hapa mbele yenu. Nasi tutashirikiana kwa pamoja na muhimili wa mahakama kuona namna mzuri ya kuendelea kuenzi mchango ambao ameutoa kiongozi wetu, lakini pia kuwa karibu na familia ya marehemu kwa namna yote ile inayoonekana inafaa, ili kuendelea kuweka ukaribu ule wa familia hii na mihimili yetu hii kuwa karibu katika utendaji wa kazi wa kila siku.
Mheshimiwa Bomani atakumbukwa kwa mchango wake katika zoezi zima la kuiwezesha Tanzania kupata jaji mkuu baada ya jaji mkuu Mwingereza kuondoka, lakini pia kupata jaji mwingine na mahakimu kadhaa kutoka nchini Nigeria ambao walihudumu katika mahakama ya Tanzania kwa muda mrefu hadi nchi ilipojenga uwezo wa kutumia majaji na mahakimu wake. Mheshimiwa Mark Bomani pia atakumbukwa kama mwanasheria mkuu aliyekuwa kiungo cha kuimarisha ushirikiano na mahusiano ya karibu kati ya serikali na muhimili wa mahakama. Historia inatukumbusha kuwa alipokuwa wakili wa serikali mkuu, Mheshimiwa Bomani alikuwa kiungo muhimu baina ya serikali kwa maana ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Rashid Kawawa kwa upande mmoja na muhimili wa mahakama.
Yaliyotoka humu unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii nikilia na kudhi, hayaishi makosa, niwe wa kuokoa. Sina cha mkononi, naja msalabani, nilitupu nivike, ni mnyonge nishike, nilimchafu naja, nioshe nisijafa.
Tarumbeta ya mwana itakapolia mara,
Milele itakapopambazuka, nao wa haki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niwepo. Majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo niwepo. Siku ile watakatifu watakapoamka na kuondoka huru kaburini.
Mazishi hayo yamehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi na mkewe Mama Siti, Rais mstaafu wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete, Jaji mkuu mstaafu Mohamed Chande Othman, Jaji mstaafu Damian Lubuva, Jaji mkuu mstaafu Barnabas Samatta na mwanasheria mkuu wa serikali Adelardus Kilangi. Asante kwa kuendelea kuwa